Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Ni sehemu kama hizo changamoto na inakufanya pia ujue watu kuna watu wangapi wanakupenda, kuna watu wangapi wana mtazamo gani juu yako. Kwa hiyo si jambo ambalo mimi linaweza, kwa sababu mimi ni kazi ambayo naifanya ya mziki na najua mziki una changamoto nyingi za namna hiyo, yeye ni binti na nini. Kwa hiyo ninachomsihi mara nyingi ni kuendelea kufanya vizuri zaidi na kufanya vitu bora zaidi, kwa sababu hakuna namna utaepuka kupingwa, ama hakuna namna utaepuka kusemwa vibaya, hakuna namna, ndio sehemu ya sanaa jinsi ilivyo. Kuna siku utaamka utasifiwa, kuna siku utaamka utapondwa, kuna siku jina lako litakuwa juu, kuna siku litakuwa halipo, kuna siku utasema kwa mazuri, kuna siku utasema kwa mabaya, kuna siku utasema kwa ukweli, kuna siku utasema kwa uongo. Kwa hiyo hiyo yote ni pati ya mzunguko wa kile kitu ambacho yeye anakipigania, na ile hali kama yeye ameupenda mziki kwa moyo wake wote, anatakiwa kuyapokea yote ambayo anakutana nayo yanayotokana na mziki wake.
Okay, mi sijafanikiwa kuishi na NANDY na kumjua vizuri, lakini kwa ninavyomuona tu hivi nikikutana naye namuona kama mwanamke mpole, yani asiye na makuu, majibizano na nini, namuona kama hawezi vitu hivyo. Inapotokea labda watu wanamwataka kama hivyo, huwa mnakaa na kudiscuss au ana react vipi? Wewe unavyoona analia, anakupigia simu like BILLNASS, watu wananzingua, anafanya nini? Huwa ana react vipi yeye?
No, Mungu amembariki kwa bahati nzuri, ana vitu vingi ambavyo vinaweza kuchukua muda wake. Umeelewa? Kwa hiyo hawezi kupata hata muda wa kulia kwa sababu muda mwingi yupo kwenye kazi, yupo kwenye show, yupo kwenye deal, yupo kwenye hii. Kwa hiyo hayo yote na milango inavyozidi kufunguka inamfanya yeye asipate hata muda wa kuwa down, kwa sababu unapokutana na uko labda idle na unakutana na changamoto hiyo inaweza kuwa tatizo, lakini yeye ni mtu ambaye kwa bahati nzuri pamoja na upole wake, lakini muda wake pia Mwenyezi Mungu amembariki, ni muda ambao anakutana na vitu vingi vizuri sana na kazi ipo sana mbele. Kwa hiyo unapokuwa labda upo kwenye show hii, kesho na show hii, kesho kutwa na show hii, huwezi kupata muda wa kuwaza kuhusiana na kitu kingine kinachomhusu mtu mwingine au kusoma comment au nini, yani vitu ambavyo mara nyingi Mungu anamjalia hata muda huo pia anakuwa hana, umeelewa? Kwa hiyo sipati lawama sana au simkuti kama yani yuko bwana kuna kitu kinanikwaza. No, ana habari nyingi nzuri za kunisimulia na za kuniambia kwamba leo tumeingiza kiasi hiki, leo kuna show hii, manga hivi, kuna kwa jamaa amenipigia, unaonaje deal leo, kuna mkataba huo tunaenda kukutana leo hivi. Kwa hiyo Mungu amejalia kwamba amekutana na ni mtu ambaye anakutana na vitu vingi vina prosper na kufunguka. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kufanyia kazi kuliko vitu vingine ambavyo vinaweza kumfanya arudi nyuma au afikirie kitu kidogo.
Yeah, okay. Sasa mimi naomba kwa upande wako, naamini una mashabiki wako ambao wanatazama HBTV right now, wanatamani kufahamu nanilii mchango wako, lakini pia uwaelekeze vitu vinavyopatikana humu, wasikie kutoka kwako. Like BILLNASS alisema hivi, si unajua za kwetu zile za mtaani, nimesikia amesema yeye, wanatamani wajue kitu kama hicho. Mimi naomba tuwaambie namna ambavyo wanaweza wakafanikiwa kupata huduma hizi, lakini vipi wafanye nini?
NANDY Bridal ina page yake, ipo kwenye mtandao wa kijamii, utaweza kuangalia NANDY Bridal, lakini kuna contact pale, namba na kila kitu. Kwa urahisi tunaweza kusema huduma zote ambazo zinahusiana na harusi zinapatikana under one roof. Unaweza ukaleta send off yako hapa, kitchen party, kila kitu, ukapewa mchoro mzima namna ya kufanya shughuli yako yote. Umeelewa?
By the way, mimi napenda kula, afu nimesikia kuna chakula pia kitakuwa kinapikwa.
Kila kitu kinachohusiana na harusi inafanyika under this roof. Kwa hiyo vitu vyote unajua, na kwenye swala la kuku ilianza kabla. Kwa hiyo huko kwenye masuala ya chakula, yani kila kitu, decor, chakula, mavazi, yani ukileta harusi yako hapa umeikabidhi katika mikono salama. So wewe unatakiwa tu kudeal na vitu vingine, kuhakikisha watu wamechanga, kuhakikisha kama unaolewa wewe hakikisha bwana harusi anafika, siku harusi hajakimbia au harusi, lakini vitu vingine vyote unaviacha hapa kwenye masuala ambayo Yataifanya siku yako ya harusi iwe ya kipekee na ya kitofauti. Kwa hiyo namna ya kupata page zipo kwenye mitandao ya kijamii. Na kuhusiana na mchango wangu mimi siwezi kuelezea kitu kimoja kimoja, lakini mimi ni sehemu ya kufanya hii ndoto imetimia siku ya leo. Na namshukuru Mungu imetimia, lakini tunatamani watu waendelee kuisupport ili izidi kukua zaidi, kwa sababu haipaswi kuishia hapa. Ikiwa NANDY Bridal iwe kubwa, iajiri vijana wengi, iwe na branches nyingi na
By the way, nimesikia mpaka sasa hivi wako 60.
Yeah, lakini tunahitaji watu waajiriwe wengi zaidi. Wanaweza kuwa wengi 60, lakini wanaweza pia kuwa wachache, kwa sababu pia watu wasiokuwa na ajira mtaani wengi sana. Yeah. Na watu wanaotusupport pia ni wengi sana. Yeah.
Guys, naamini mmesikia hiki alichokiongea, lakini pia BILLNASS ameniambia alikuwa kwenye shughuli za serikali. Mimi napenda sana ujue hata hii kazi tunayofanya imesababishwa na baba yetu JPM Mheshimiwa. BILLNASS, una malengo gani baba, au ndo tutegemee na
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.